Mtendaji mkuu wa TARURA makao makuu, na kwa ufupi naomba niwasomee muhtasari wa mradi huu wa TACTIC kwa ujumla wake. Mradi wa TACTIC kwa kirefu ni Tanzania Cities Transforming Infrastructure and Competitiveness Project, ambao kwa lugha ya Kiswahili ni mradi wa uboreshaji wa miundombinu ya miji ya Tanzania kwa kuhusisha ushindani. Mradi huu ni unafadhiliwa na serikali kuu kupitia mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia, na wanufaika wa mradi huu ni halmashauri za majiji, manispaa na miji ambayo jumla ni 45. Mradi huu kwa ujumla wake ni wa gharama ya dola za Kimarekani milioni 410 ambazo ni sawa na shilingi za Tanzania takriban trilioni 1.1. Mradi huu una malengo mahususi matatu ambayo la kwanza ni ujenzi wa miundombinu mbalimbali zikiwemo barabara na miundombinu mingine kama masoko na vituo vya mabasi kulingana na vipaumbele vya halmashauri husika. Na pia lengo lingine mahususi ni kuimarisha usimamizi wa uendelezaji wa miji, kwa kitaalamu tunaita Urban Planning, Management and Development Control. Na lengo la tatu ni kuboresha mazingira ya uwekezaji ili kukuza uchumi wa halmashauri husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu umegawanywa katika makundi matatu, nikimaanisha kwamba miji hii ya 45 imegawanywa katika makundi matatu ya utekelezaji, na utekelezaji wake ni wa miaka 6 kuanzia mwaka wa fedha 2022 2023. Kwa hiyo tunatarajia mradi huu utekelezaji wake utafika tamati mwaka wa fedha 2028 2029. Walengwa wa mradi kama nilivyosema, nitawataja kwa haraka haraka. Tuna majiji matano ambayo ni tuna jiji la Arusha, tuna jiji la Dodoma, jiji la Mwanza, jiji la Mbeya na jiji la Tanga. Pia tunazo manispaa 18 ambazo ni wanufaika wa mradi huu, ambapo nikiwataja ni tunaanzia manispaa ya Tabora, tuna manispaa ya Kigoma Ujiji, Ilemela, Kahama, Morogoro, Songea, Sumbawanga, Mtwara Mikindani, Lindi, Mpanda, Iringa, Singida, Musoma, Bukoba, Moshi, Shinyanga, Geita na Kibaha. Pia katika utekelezaji huu tunazo halmashauri za miji 22 ambazo kwa haraka haraka nitazitaja. Tuna halmashauri za miji ya Mafinga, Makambako, Mbinga, Vwawa, Tunduma, Kasulu, Chato, Bunda, Tarime, Nzega, Kondoa, Ifakara, Bagamoyo, Handeni, Mbulu, Korogwe, Bariadi, Nanyamba, Masasi, Newala, Njombe na Babati. Kwa hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa listi hii utaona kwamba mkoa wa Mara ni mojawapo ya mikoa michache ambayo imebahatika kuwa na wanufaika watatu, ambapo tuna halmashauri ya manispaa ya Musoma mjini, tuna halmashauri ya mji wa Bunda na halmashauri ya mji wa Tarime, ambao wote ni wanufaika wa mradi huu wa TACTIC. Utekelezaji wa miradi hii kama nilivyosema ulianza kwa hatua za kuibua miradi katika mwaka wa fedha 2021 na kisha usanifu wa kundi la kwanza ambalo lina miji 12 mwaka 2021-2022. Utekelezaji wa kundi la kwanza ulianza mwezi Septemba 2023 na kwa sehemu ya kwanza package 1, na sehemu ya pili ilianza package 2 ilianza mwaka 2024, ambapo sasa miradi inaendelea katika miji yote hiyo 12 ya kundi la kwanza. Katika kundi la pili lenye miji 15 usanifu ulifanyika kuanzia mwaka wa fedha 23/24 na kisha zabuni zilitangazwa mwezi wa tatu mwaka huu wa 2025 kupata wakandarasi. Wakandarasi tayari wamepatikana. Mikataba ya miji 10 tayari ilisainiwa kwa pamoja pale mjini Dodoma, na kundi hilo la miji 10 tayari walishaanza utekelezaji. Hivi leo mkataba wa mradi wa manispaa ya Musoma utasainiwa na mkandarasi ataanza utekelezaji mara moja. Miji mingine minne iliyosalia katika kundi hili watasaini mikataba yao kabla ya mwisho wa mwezi huu wa 8. Miradi inayotekelezwa kupitia mkataba utakaosainiwa siku ya leo imeainishwa katika jedwali hili. Kwa kifupi, mradi huu ni uboreshaji wa barabara za Shabani, Mukendo, Musoma Bus saa 8 na pia uboreshaji wa stendi ya Bweri iliyopo katika kata ya Bweri pamoja na soko la Nyasho ambalo ndipo tulipo hapa katika kata hii ya Nyasho. Mkandarasi ambaye alipatikana kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu ni MS Henan Highway Engineering Group Company Limited ambaye tayari yuko hapa na mkataba wake ni wa shilingi za Kitanzania bilioni 19.975 na muda wa utekelezaji utakuwa ni wa miezi 15 kuanzia tarehe 15 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2025. Kwa hiyo tunatarajia itakapofika tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2026 stendi itakuwa imekamilika, soko la Nyasho litakuwa limekamilika na barabara zetu pia zitakuwa zimekamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika usimamizi wa miradi hii tunatarajia kuwa na mshauri elekezi, I mean supervision consultant, ambaye atapatikana ndani ya muda mfupi kuanzia sasa, na mkurugenzi wa halmashauri atasaini mkataba wa usimamizi kwa consultant huyo mwezi huu wa 8 ili aende sambamba na mkandarasi katika utekelezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na uboreshaji wa miundombinu hii, tuna mipango mingine ya utekelezaji katika kupitia mradi huu wa TACTIC, ikiwemo kuandaa mpango kabambe, I mean master plans kwa miji hii wanufaika. Mji wa Musoma tayari tuna master plan ambayo tuliiandaa kupitia mradi uliopita wa Urban Local Government.